السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Allah Azza wa Jalla, wasia ambao mnahitajika mwanzo kabisa kuipa nafsi yangu juu ya jambo hilo. Tukiwa tuko katika kitabu Kashful Haqaiq al-Khafiya inda Mudda'i Salafiyya, tuko katika nukta ambayo inasema miongoni mwa vitu ambavyo wanavitumia watu ambao wanadai kwamba wao wako katika mwenendo ambao sahihi, katika mambo ambayo wanatumia tahmidu alwajhi, iwapo labda utakutana nao, utaonana nao. Miongoni mwa mambo ambayo wanatumia tahmidu alwajhi ni kudhihirisha uso kwa namna fulani, wa taj'idu aljabin, na kutoka kujitokeza mizizi fulani katika paji la uso kwa ajili ya kukunja uso huo. Basi kunakuwa kuna khutut, kuna mistari fulani ambayo inajitokeza wakati atakutana na wewe, mathalan kama uko naye. Hizi ni katika alama ambazo unazigundua kwenye nyuso zao. Wa taklihul wajhi, au wakati mwingine kama hakutumia mtindo huo, iwapo atakutana na wewe uso anaukunja kwa sababu kakutana na adui. Wataghayyuru, na kuweza kubadilika. Watadhajjuru, na pia vile vile kuona dhiki kabisa kile kitendo cha kuweza kukutana na wewe. Au yusalu anhu, au labda kama pengine atauliza suala kuhusu fulani, kakutwa njiani, kaulizwa pahala, kaulizwa suala kuhusu fulani na fulani, basi kwa hakika fayushiru ila famihi, hutoa ishara na mshabaha kuashiria kwa kupitia mdomo wake, au lisanuhu au lisanihi, au anatoa ishara kwa kupitia ulimi wake, mu'abiran, hali ya kutoa maelezo ulimi huo au mdomo huo. Maelezo gani?
An annahu, maelezo anayotoa ulimi wake au mdomo wake ni kwamba yeye yule ambaye kaulizwa kuhusiana na huyo, basi anatoa maelezo ulimi wake au mdomo wake, annahu kadhabun. Ndo nani huyu? Huyu ni muongo tu, hana lolote analoliweza kabisa, kisa kazi kuwadanganya watu tu, ni muongo. Au badhiyun, au huyu bwana ni muovu huyu, huyu siye, hayuko katika mwenendo sahihi, hayuko katika mstari wa sawa. Kwanza muongo, halafu muovu. Ila ghairi dhalika, na sio kwa hayo, min asalibi tawhini, katika mitindo ya kumdhalilisha mtu na kumnyongesha mtu, bil isharati, kwa kutumia ishara kama hizo, au tahriki, au kujitikisa kwa namna kama hiyo. Ala, tambueni ya kwamba shullat tilka alyaminu, kimetenganishwa kabisa kabisa kikundi hicho ambacho mambo yao kwa hakika yalikuwa yako pamoja, basi utakikutia kikundi tayari, kama utafutilia ndani utakuta kwa hakika kuna tafaruku kubwa sana. Yule apendane na yule na yule kakatana na yule, msikiti mmoja, chuo kimoja, ili mradi kwa hakika kikundi kinakuwa kimekatika kabisa na hakikubaliani. Pengine labda wamekwazana, wamekwaruzana katika tatizo fulani tu kirai. Basi shullat tilka alyamin, kikundi kimevurugwa vurugwa kabisa. Inda harakati tawhini dhulman, mbele au kati ya haraka kama hizi za udhalilishaji kidhulma. Matokeo yake dini hiyo inakuwa haina nguvu kabisa kabisa, inakosa nguvu kwa sababu wanapozozana binadamu bwana, hususan wakiwa waumini, hususan wakiwa ni wanasuna wenyewe, wanapokwazana wenyewe kwa wenyewe, ndipo watu wa bid'a hapo wanapata nguvu, watu wa batil wanapata nguvu, makafiri nao ndo kabisa wanazidi kuwaporomosha Waislamu kwa vitu kama hivyo, vitu vya kuwagombanisha wenyewe kwa wenyewe. Kwa hakika watu wanagombana huku, wao ndo wanapata kufanya mambo yao. Na ukitaka kuyajua hayo, pita kabisa kabisa vijijini, mashamba huko, ndo utagundua uovu wa Uislamu ulivyofahamika vibaya. Unafahamika kabisa Uislamu kimakosa. Anatokea mtu mzima kabisa kabisa kumendea mpiga ramli au mchawi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tembeeni vijijini muone mambo. Huku watu wamekazana kukatana huyu na huyu wenyewe kwa wenyewe, pengine kuna masala kidogo tu. Tayib. Wasuddiat tilka aljabinu, na paji la uso likapasuliwa kabisa kabisa, inda harakati tawhini dhulman, mbele ya haraka kama hizi za kudhalilisha huyu na yule kidhulma, kimakosa. Waya laita binisaatin, Shekha anaendelea kusema, anasema oh, natamani pangalipatikana kijipande fulani, binasaatin min jildi, lau kama pangalipatikana angalau kijipande cha ngozi, turbitu biha tilka ashafa, ambacho kitaweza angalau kufunga madhubuti jeraha hilo ambalo lilovurugiwa vibaya, inda ta'wijiha, wakati wa kwenda kwake kombo, kuyumba kwake, litauhini dhulman, kwa ajili ya kudhulumiwa kimakosa, kwa ajili ya kudhalilishwa kimakosa. Lau kama pangalitokea angalau kijipande cha ngozi kikaweza kudhibiti, kikaweza kuziba pengo hilo ambalo labda pengine kwenye jeraha ambalo limevurugwa kimakosa, inda ta'wijiha, wakati wa kupinda kwake jeraha hilo. Falnaqul, Sheikh anasema basi na tuseme sisi, ana wa anta, mimi na wewe, walmuslimuna, na Waislamu wote tuseme nini? Amin.
Lau kama pangetokea angalau kijigozi fulani kikaweza kuziba mapengo hayo, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu itokee hivyo. Basi ni tuseme mimi na wewe na Waislamu, amin, amin, amin. Lisanuk, anakwambia sasa, anaendelea kusema ulimi wako mja, la tadhkuru bihi aurata mrii, usije ukafika pahala ukataja aibu ya mtu ulimi wako. Lisanuk, ulimi wako jitahidi, la tadhkuru bihi aurata mrii, usije ukataja ulimi wako huo aibu ya mtu. Fakulluka auratu, kwa sababu yote wewe uko uchi kabisa kabisa. Walinnasi, na kwa upande wa kuhusu binadamu, alsinu, wanazo ndimi na wao wanakutazama tu, wanasubiri tu. Hakadha, wasione kwamba wana makosa, watu wana macho yao bwana, na hususan kwa wale ambao waumini, watu wa sunna. Watu wa batil wanakuwa na macho kabisa makali sana kuwatazama watu wa sunna. Watu wa bid'a, watu wa makafiri yao, kwa hakika silaha yao wahidun, upanga wao ni wahidun, saifuhum wahidun, upanga wao ni mmoja. Ijtamau fi saifi, wamekusanyika katika upanga kumwandama nani? Wanamwandama mtu wa sunna. Wa asmauhum mukhtalifa, hata kama majina yao yako tofauti, lakini upanga wao bana ni mmoja, kumwandama mtu wa sunna hakuna kwingine. Basi lisanuka la tadhkuru bihi aurata mrii, ulimi wako bana usije ukafika pahala ukataja aibu ya mtu. Fakulluka auratu, kwa sababu wewe yote ni uchi. Wannas walinnasi alsinu, na watu wana ndimi zao za kuweza kusema. Katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas ambayo iko katika Sahihi Ibn Majah, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume mwenyewe, sahaba kachukua huko, kasoma huko, amesema ya kwamba man satara aurata akhihi almuslim, yoyote katika Waislamu atakayeona ngoja mwenzangu kateleza paala, nimwite polepole kwa utaratibu, akitaka hifadhi kabisa, kustiri, kuficha aibu ya ndugu yake Muislamu. Hayataja muumini hapa, ametaja Muislam alladhi yashhadu annahu la ilaha illa Allah, Muislamu ambaye anashuhudia kwamba hakuna afai kufanyiwa ibada ya kweli illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na anashuhudia wazi lisanan wa qalban wa amalan, kiulimi, kimoyo na vitendo pia vile vile, anashuhudia kuwa Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi atakayehifadhi aibu ya ndugu yake Muislamu, satara Allahu, Mwenyezi Mungu naye ataficha, hatamvujisha pahala akajulikana aibu yake na kila mtu. Satara Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu ataficha aibu yake hiyo yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Inafikia wakati siku ya Kiyama, au utakuja kufikia wakati mpaka binadamu washangae, wewe kweli kunna na'udduka minal muttaqina, mpaka wewe tulikuwa tunakuzingatia sisi vengine kule duniani, tulikuwa tunakuzingatia ni katika wachaji, tulikuwa tunakuzingatia ni katika mashekhe, kumbe leo umeingia katika bahari hii. Hakadha katika mashtaka ambayo ataulizwa mtu, wa ilmuk madha sana'ta fihi, na elimu yako ulifanyia kazi gani? Elimu yako imekuwa ni kichaka cha kuweza kujifichia maovu, au elimu yako hasa ulifanyia kazi gani? Katika masala atakayokumbana nayo mtu kabla mengine, khamsat asila, masala matano, la tano ni hilo, ataulizwa mtu kutokana na elimu yake, madha sanaa fihi, alifanyia kazi gani mtu. Ikiwa na elimu yake kwa ajili ya kutafuta mambo ya kidunia, basi naam, atamuuliza Mwenyezi Mungu mja wake, abidi, mja wangu, ma alam uallimka kalimati, wewe sikukufundisha mimi maneno yangu duniani kule? Qala bala, mja atasema hapana, Umenifundisha kabisa. Atajichangamsha changamsha pale kujisi kwamba hapa kwa kuwa mmetupia swala hili na nimejibu, huenda nikaokoka. Mmeuliza swala hili lina mategemeo ndani yake, lina matumaini ndani yake. Hakadha atajibu hivyo. Mwenyezi Mungu amuulize, madha sana'ta fihi, ehe, hebu niambie ulifanyia kazi gani elimu hiyo? Atasema mja, kuntu aqumu bihi, nilikuwa ninaisimamia elimu hiyo, ana al-laili wa atrafa an-nahari la'allaka tarda, nilikuwa ninaitumikia elimu hiyo usiku na mchana ili Mwenyezi Mungu uridhie katika vitendo ninavyovifanya mimi mja wako. Sayaqulu lahu maulana tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atamjibu alotukuka, kadhabta, umesema uongo. Watakulu lahu almalaikatu, na malaika nao wamjibu, kadhabta, umesema uongo. Bal qara'ta liyuqala, lakini umesoma kwa ajili ya kuwa pasemwe fulano qari'un, oh, fulani bwana shekhe, fulani ni msomi, ni mtaalamu, vyuma vipo, hakuna balagha, hakuna sarfa, hakuna usulul fiqh, hakuna kitu gani, vyote kakusanya. Huyu jamaa bwana achezeleki. Wengi bwana unamsikia kabisa kabisa mtu, mimi hapa ninasoma, anatoka katika nchi hii anakwenda pengine Ummul Qura huko, anakwenda kukaa Jamia Islamia University ya Kiislamu iliyopo Madina. Malengo ni nini? Anasoma kule kwa sababu yuko fulani anawaradi watu sana, kwa hivyo na mimi naenda kujisuka, nikitoka kule atakuja kunitambua mimi nani. Hakadha mtu anasoma hivyo, basi naam, ataulizwa na Mwenyezi Mungu, madha sana'ta fihi, ulifanyia kazi gani? Ukiwa utamjibu Mola wako, kuntu aqumu bihi ana al-laili wan-nahar, nilikuwa ninaisimamia elimu hiyo usiku na mchana, la'allaka tarda, ili uridhie Mola wangu. Basi Mwenyezi Mungu anakujua, atakukanusha mbele ya jahara nasi, akwambia umesema uongo mja. Wa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, na siku hiyo vitashuhudia viungo vyao, miguu yao, mikono yao na ndimi zao, bima kanu ya'malun, kutokana na yale ambayo waliokuwa wanafanya duniani. Yauma idhin, siku hiyo basi, yuwaffihimullahu dinahumul haqa, Mwenyezi Mungu atalipa viumbe malipo yao ya haki. Wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin, na ndipo viumbe watakinisha kuwa kumbe Mwenyezi Mungu ni wa kweli wala hadanganyiki. Hakadha basi, man satara aurata akhihi almuslim, lisanuk, ulimi wako mja, la tadhkur, usije ukataja bihi aurata mrii, ulimi huo usije ukataja aibu ya mtu. Fakulluka auratu, yote wewe uko uchi, hujijui tu. Walinnasi alsinu, na watu wana ndimi zao. Man satara aurata akhihi almuslim, yoyote ambaye atahifadhi aibu ya ndugu yake Muislam, satara Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu atahifadhi aibu yake. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu atazungumza nao chemba siri kabisa, pasina kujua wengine, amwambia abedi, mja wangu, haya ehe, unajua kwamba pahala fulani ulifanya makosa wewe? Mja atasema ndio, nimefanya makosa mimi hakadha. Basi Mwenyezi Mungu amwambie, nimekuita hapa na kuhifadhi sikufedheheshi mbele ya viumbe wangu. Wako baadhi ya waja ambao wataitwa na Mwenyezi Mungu namna kama hiyo. Waman kashafa aurata akhihi, na yoyote ambaye atakashifu uchi au aibu ya ndugu yake Muislamu, basi kashafa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu na yeye atamkashifu aibu yake, hatta yufaddihahu biha, mpaka Mwenyezi Mungu amfedheheshe kwa aibu hiyo, fi baitihi, hata nyumbani kwake. Tuwe na tahadhari kabisa kabisa kutatabu aurati ikhwanina, kufuatilia aibu za ndugu zetu ni kosa kubwa sana hilo. Tayib, walillahi daru Abil Abbas an-Namir, walillahi daru Abil Abbas an-Namiri, na yawe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu zile kheri ambazo amezifanya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Vitendo vyake vyote Mwenyezi Mungu amlipe na vifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu huyo, avijalie viende vitendo vile kwa ajili yake. Huu ni msemo katika misemo ya Arabu. Rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mwanachuoni huyo amemiminia rehema nyingi sana aliko. Kwa nini? Idh, kwa sababu wadaa nisala, aliweka mkuki mzito ala nisal, kwenye mishare ambayo inakuja na kushambulia watu si kwa uadilifu. Basi yeye kaweka mkuki kwa ajili ya kukinga ala nisal, kuikinga mishare ambayo inakuja kwa spidi kubwa. Fi kashfi, katika kupekua na kuchambua maknunati tasarrufati, vile vitu ambavyo vimejificha kabisa kabisa, zile siri zilizojificha za mabadiliko aljarahina, za watu wenye kujeruhi wenza wao, za watu wenye kutia dosari wenza wao, dhulman, kidhulma, kimakosa, si kwa uadilifu. Faqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema katika mikuki hiyo, wa minhum, wako miongoni mwao hao ambao wenye kutia dosari wenza wao, man yukhrijul ghiba, wanalitoa jambo la kusengenya, fi qawalibi shatta, katika mitindo tofauti, katika mitindo mbalimbali. Wako wale ambao walilitoa jambo la kusengenya kwamba hakuna neno kwao, na wanalitolea mitindo namna mbalimbali ili mtu avuke aonekanike kwamba hapa sio msengenyaji huyu. Taratan fi qalibi diyanatin, mara nyingine utaona wanakuja kwa mtindo wa kidini, wa salahin, na kwa mtindo kama kutengeneza pahala, kumbe undani sivyo ilivyo. Fayakulu, huko atasema, anasema hivi, laisa li adatun, mimi hii bana sio kawaida yangu, an adhkur ahadan, kumtaja hata mmoja, illa bikhairin, isipokuwa kwa khairi. Hii sio kawaida yangu, ila leo kwamba ndo imeingia katika subject hii, basi hakuna budi kutaja. Lakini laisa li adatun, hiyo sio kawaida yangu kwamba labda nimshughulikie huyu na yule, lakini leo kutokana na mada ilivyo itabidi kuzungumza kidogo, na simzungumzi illa bikhairin, isipokuwa kwa khairi. Wala uhibbu alghibata, na wala mimi sipendi kabisa kabisa jambo la kusengenya, sipendi mimi kabisa. Wala alkadhiba, wala sipendi uongo, labda kumzungumzia uongo huyu sipendi kabisa mimi. Ajitakasa hivyo kabla ya kutoa statement ambazo anataka kumzungumza mwenziwe. Wa innama ukhbirukum bi ahwalihi, isipokuwa hapa bana nataka tu niwapashe kutokana na hali zake huyu bwana ambaye tutamzungumza hivi karibuni. Nataka kuwasimulia kutokana na hali zake huyu bwana. Wayakulu, na huku anasema hivi, wallahi huyu bwana tunayemzungumza hapa leo, wallahi innahu miskin, huyu ni mtu wenyewe maskini sana huyu. Au rajulun jayyidun, au kama hakwenda katika upande huo atasema huyu ni mtu mzuri, walakin fihi, lakini huyu bwana Kwake yeye kuna kaitin wa kaitin. Hii ni kama kinaya, yani ni kinaya kama ya kumdhalilisha mtu, na huwazungumzi hili neno hili halizungumzwi ila katika pahala ambapo ndani yake kuna dosari, kuna doa, kuna kero. Fihi kaitin wa kait wa kait, ndani yake kuna hili na lile. Na katika neno ambalo linatumiwa kwa mazungumzo ambayo sio mazuri kukusudiwa huyo ambaye anazungumzwa. Warubama, na huenda, yakulu, huenda akasema hivi, dauna minhu Allah, tumemwomba Mwenyezi Mungu kuhusu bwana huyu, yaghfir lana wa lahu, atusamehe Mwenyezi Mungu sisi na yeye pamoja. Na ukisikiliza ukifuatilia habari, akianza kusema mtu basi nasalullaha an yaghfira lahu, tunamwomba Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Hatumzungumzi kwa vibaya, lakini ndo namzungumza sasa. Hakadha haya ni katika maneno ambayo ameyazungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kuchambua mambo yao yaliyojificha. Unamzungumza mwenzio huku unadai kwamba kuwaonyesha wenzio kwa sura kama kwamba unampenda. Tunamuomba Mwenyezi Mungu bwana amsamehe makosa yake, kumbe ndani humpendi, ndani unamchukia, ndani umemjengea asadi pale, unajidhihirisha tu kwa mitindo ambayo watu wasikujue. Walakinna Allaha allamul ghuyub, lakini Mwenyezi Mungu yeye ambaye ni mjuzi wa siri anakujua kila kitu. Tayib. Yakulu, anasema da'auna minhu Allah, tumemuomba Mwenyezi Mungu kuhusu yeye, yaghfir lana wa lahu, atusamehe Mwenyezi Mungu sisi kwanza na yeye pia mwenzetu huyo ambaye tunamzungumza hapa. Wa innama qasduhu, na si vinginevyo makusudio yake si kwamba labda anamuombea Mwenyezi Mungu kitakwa, si kwamba labda anamwombea kwa Mwenyezi Mungu kisafi, ni yake nzuri kabisa. Hapana, innama qasduhu, makusudio yake intiqasuhu, ni kumdhalilisha, kumnyongesha kabisa kabisa, wa hadman, na kumdhulumu, lijanibihi, ili sehemu yake aliyokuwa nayo. Wa minhum, na kuna wengine sasa, man yukhrijul ghibata, wanaitoa ghiba, usengenyaji, fi qalibi, katika upande mwingine, tamaskhurin, upande wa kama kimatani hivi, walaibin, na kama mchezo hivi, liyadhhaka ghairuhu, ili aliyepo pale atakapozungumzwa kama kiutani, katajwa mtu pale kama kimaskhara, ili waliopo na kama mchezo fulani hivi, ili waliopo pale apate kucheka. Bistihzaihi, kwa kufanyiwa dharau, kwa stihzai yake mtu aliyokuwa nayo kwa wakati ule, wa muhakatihi, na kumfananisha, wastisghari almustahzii bihi, na kumnyongesha yule alofanyiwa stihzai, alofanyiwa dharau, alofanyiwa kejeli pale wakati anazungumzwa. Wa minhum, na kuna miongoni mwao, man yukhriju al-iktimam, wanaitoa hiyo ghiba kwa mtindo mwingine wa iktimam. Iktimam bimaana binamima, kwenda yani kutia chokochoko hapa na pale, kwa kutaka kwamba labda pengine yeye pale apate soko. Fayakulu, anasema miskun fulan, fulani miskin, Hana lake jambo. Ghammani, yamenifunika mimi kwa hakika. Ma jara lahu wa ma tamma lahu, yale ambayo yametokea kwake na ametimia kwake kwa mambo aliyokuwa nayo, kanchosha. Baada ya kuzisikia habari zake, amenichosha sana, amenifunika mimi mambo yake kutokana na yale aliyokuwa nayo katika tabia zake. Fayadhunnu, huyu mwenye kusema hapa hufikiria, man yasma'uhu, yule ambaye atamsikiliza atamsikia, annahu yaghtamu lahu, kwamba yeye ndo anapata ghanima, anapata faida kutokana na yale mazungumzo ambayo anazungumza pale. Wayataasafu, na huku anasikitika, wa qalbuhu, wayataasafu, na huku hali ya kuwa anasikitika, wa qalbuhu muntawi, na anahisi kwamba moyo wake upo pale unamtegea sikio, ala atashafi bihi, juu ya kuweza kumnakamisha, juu ya kuweza kumkandamiza pale. Katandikwa mtu barabara, akiondoka pale mtu haponi. Walau qadara, lakini kumbe mambo sivyo yalivyo. Anakutegea sikio, kumbe na yeye anapanga plani za kuweza kukuhujumu wewe. Wewe utaona katoa macho anakusikiliza, kumbe hata moyo wake haupo. Anakupangia sasa na wewe plani, apate maneno mawili tu, apate na wewe kukuhujumu. Walau qadara, na lau kama angalikuwa na uwezo, lazada ala ma bihi, angalizidisha kwa yale ambayo aliyokuwa nayo msemaji. Wa rubbama yadhkuruhu, na huenda akamtaja hasa yule alomsema, akamtaja inda adaihi, mbele ya maadui zake. Bwana, nimekwenda katika darasa fulani bwana, akakuchamba vizuri, kakusema vizuri, kakutandika vizuri, anakusema mbele ya maadui zake. Liyatashafau bihi, ili na wao wapate kulipiza kisasi. Wa hadha, na jambo hili kwa hakika, wa ghairuhu, na sio kwa hayo, min a'dhami amradhi alqulubi, ni katika makubwa ya magonjwa ya moyo. Wal mukhadaati lillahi, na udanganyifu, khadaa ambayo inatumiwa kwa ajili, khadaa inatumiwa lakini kisura utaona kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kindani mambo sivyo yalivyo. Wa khalqi, na hata kwa upande wa Mwenyezi Mungu utaona kisura kama kwamba yanafanywa mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini ndani ukichimbua kuna mambo mengine sivyo mambo yalivyo. Wa huququ alibadi, na sasa mambo yalivyo, haki zawaja mabniyatun ala almusahati, zimejengewa juu ya kuhojiwa mtu. Lazima ahojiwe na Mwenyezi Mungu. Wewe kwa nini ukamsema fulani? Ulikuwa na hoja gani? Labda pengine umesema kwa ajili ya kitu gani? Umesema kwa ajili ya kwamba kunufaisha umma zaidi, au umesema kwa ajili ya kumrekebisha zaidi, au umesema kwa ajili ya kutaka kumdhalilisha zaidi? Hebu niambie hapa. Hayo atakwenda kukumbana nayo mtu mwenyewe amama Allahi yaum alqiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wal muqasa, na pia kuweza kulipwa kisasi. Fala yakfi bihi, haitoshi kabisa. Fala yakfi fiha, haitoshi katika jambo hilo. Mujarradu alistighfaru, ile kwamba labda mtu kwa kuwa kamsema mwenziwe pahala vibaya, kamsema sivyo mambo yalivyo, basi kwa hakika akajidai akajitia pembeni kumomba Mwenyezi Mungu msamaha, ile jambo kwa hakika likubaliki, haitoshi kabisa. Bal, lakini la budda min at-tahalluli, hakuna budi kabisa kabisa kutaka kuhalalisha mimman iktaba mastataa, kutaka uhalali kwa yule ambaye mtu kamsengenya kwa namna yoyote awezayo, akatake uhalali. Bwana, naomba uniradhi, Nilikosema vibaya bwana pahala fulani, naomba unisame. Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kanat lahu madhlamatu li ahadin, yoyote ambaye kutakuwa na dhulma kamdhulumu yoyote, min irdhihi, kuanzia heshima yake, kamvujia heshima, ikawa ni sababu ya kuadhiriwa paala, ni sababu ya kuonekanika sie, ni sababu ya kutodofiwa huu na ule, ikiwa ni sababu ni yeye akakosa amani, pengine ikafikia wakati mpaka akafungwa, au shay'in, au kwa jambo lolote lile, falyatahallalhu minhu alyawma, basi amtake uhalali wa jambo hilo, aende akatake radhi kwa jambo hilo leo hii, leo hii kwa maana duniani, kabla alla yakuna dinaran wala dirham, kabla alla yakuna dinaru, kabla ya kuwa hakutopata nafasi ya kutolewa mtu, labda awe na uwezo wa kutoa dinari fulani wala dirham, wala labda kama ataona kwamba hapa mimi nitakwama atoe dirham. Hapana, yauma la yanfa'u malun wala banun, hiyo ni siku nyingine, ni siku ambayo haitosaidia mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha, labda yule ambaye kamendea Mwenyezi Mungu biqalbin salimin, kwa moyo uliosalimika. Hakuna pahala labda moyo huo ukashughulika kumsengenya huyu na yule. Qalbun salim, moyo uliosalimika na takataka za hasadi, takataka za roho mbaya, takataka za choyo, ili mradi kwa hakika umesalimika moyo kwa kila kitu. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu atautazama moyo huo. In kana lahu amalun salih, ikiwa atakuwa na matendo mema, huyo msemaji kumsema mwenziwe, ukhidha minhu, yatachukuliwa mema yake hayo biqadri madhlamatihi, kwa kiasi cha dhulma alomdhulumu mwenziwe, kisha atapewa muhusika alomdhulumu. Wa in lam takun lahu hasanatun, na ikiwa yeye hana mema, jitu ovu halina mema, lakini limeshika tukukaa barazani kuwasema watu wazuri, watu wema, ukhidha min sayiati sahibihi, yatachukuliwa makosa mijilima kwa mijilima ya madhambi. Ataambiwa lete makosa yako hayo, tumpe alokusengenya, tumpe alokudhulumu. Fahumila alaihi, atabebeshwa makontena ya madhambi, inaondolewa kwa mtu ule msengenya, we unabebeshwa wewe sasa. Hapo tena mtu yakulu, atasema ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti mimi ningelitanguliza mambo ya kheri kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Nini kheri? Wa qul liibadi yaqulu allati hi ahsan, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake, sema kuwaambia waja wangu waseme lile neno zuri, kwa sababu wanapozungumza maneno, inna shaitana yanzaghu bainahum, shetani atakuwa anachochea chochea kati yao. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, hakika shetani amekwisha kuwa kwa binadamu ni adui aliyekuwa yuko wazi, hakujificha kabisa kabisa. Na kwa kila mmoja anamjua amwendee kwa mtindo gani. Akishakuona kwamba wewe ustadhi, anajua akujie kwa namna gani, na akishamuona huyu muhuni anamjua mwendee vipi. Kila mmoja anajua shetani lahu asalibu fi dukhuli ala qulubi alibadi, anayo mitindo katika kuingia kwenye nyoyo za viumbe wa Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, basi enyi wale ambao mumeamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa mambo kama haya. Waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno yaliyokuwa mazuri kabisa. Yuslih lakum a'malakum, Mtakapokuwa hivyo, Mwenyezi Mungu atakutengenezeni matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe Mwenyezi Mungu makosa yenu. Wa man yuti llaha, na kwa nukta hiyo yoyote ambaye atakubali kumtii Mwenyezi Mungu, faqad faza fawzan adhima, huyo mtu kwa hakika amefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa mno. Nukta hiyo shekhe ameichukua katika Majmu'ul Fatawa ya Ibn Taymiyyah mjallad wa 28 ukurasa nambari 237 mpaka 238. Huko ndiko alikotoa Sheikh Muhammad bin Sarayani Al-Asimi. Tunaingia katika nukta nyingine ambayo inasema al-mabda'ul khabith, kianzio ambacho kilichokuwa kiovu sana, nukta ambayo wanayoanzia hawa ambao wanadai kwamba wao wako katika mwenendo sahihi, lakini ukamtazama mtu mambo sivyo yalivyo, anadai lakini kumbe mambo undani wake sivyo yalivyo kabisa. Kianzio chao ameanzia suala, ma huwa almabda'u alladhi, ni kianzio gani, ni hatua gani ambayo yushiru alaihi yasiru alaihi haulai aladiya, wanatembea nayo hawa ambao wenye kudai. Wako wale ambao wako makini, wako vizuri, lakini wako wale wengine ambao wenye kudai si wa kweli kabisa. Unamkutia mtu paala anashangaa kabisa kabisa, anataharuki, anatahayari, kwa nini nikakutwa katika sehemu kama hii? Tayib, siku mbili tatu, kwa kuwa kaiona kashfa, anaachilia mbali pale. Jim, jawabu ya hilo anasema almabda, hatua ya kwanza ambayo anatumia, ya akhi, ewe ndugu yangu. Amekuita ya akhi kwa sababu almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislam, na ndio maana akakutumia hata kama wa in bauda almasafa, hata kama masafa, wa in baudatil masafatu, hata kama masafa atakuwa marefu, lakini anakuwa ni ndugu yako Muislamu. Anakwambia ya akhi, hatua ambayo ni khabith, mbaya, wanatinun, na iko chafu kabisa, iko vibaya, wa huwa nayo ni hii ifuatayo, hatua wanayoanzia hii, illam takun ma'i, wewe bana, ikiwa hutokuwa pamoja na mimi, fa anta dhiddi, wewe ni bakora yangu, wewe uko kinyume na mimi. Kama hukuwa pamoja nami wa sehemu ambayo tunaswali pamoja, tunasoma pamoja, kama hutakuwa pamoja kwenye safari zangu, kwenye darasa zangu, kwenye msikiti wangu, kama hukuwa pamoja na mimi, fa anta dhiddi, wewe ni adui yangu, nitakuandama. Idha lam taqul mithluhum, idha lam taqul mithlahum, kama hutasema mfano anavyosema wao. Useme nini? Akaweka maneno hapa kwenye mabano, ana salafiyun, mimi ni salafiyun. Yani nikatumia msemo huo salaf, maana yake kuanzia mtume mwenyewe, masahaba, matabiin, hao ndio quruni mufaddala au ndio masalafi. Ikiingiza yao salafiyun, hapa sasa inakuja maana nyingine, inakuwa ni watu ambao wanaofuata Uislamu kwa kupitia nani? Kwa kupitia taratibu alizokuja nazo Nabii Muhammad, kwa kupitia ufahamu waliokuwa nao masahaba, ufahamu wa wanachuoni, anaufuata Uislamu kwa mujibu wa vile ambavyo wamefuata masahaba. Huo ndio unaitwa salafiyun. Ikiwa ni mmoja anaitwa salafiyun.
Sasa kama hutosema hivyo wewe, wala mtu adi, wala hukumfanyia uadui man aduhu, yule ambaye wao wamemfanyia uadui. Hoja sio kusema. Wangapi minan nasi man yaqulu amanna billah, wangapi katika watu wenye kusema sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yawmil akhiri, na kuiamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minina, kumbe sio kweli. Wangapi wanaodai kwamba wao ni Waislamu, waqad kharaja min alislami mundhu, na kumbe katoka katika Uislamu zamani kabisa, hayumo. Man ata arrafan, mfano yule ambaye kamwendea mpiga ramli, au munajiman, au kamwendea mtizamia nyota, au kahinan, au kamwendea mpiga bao lile, au yule ambaye anapata labda pengine habari kwa majini, basi fasaddakahu bima yaqul, na kamkubali kwa watakaoambiwa, bwana hapa anayekuletea matatizo ni fulani bwana, kakuona kwamba wewe unachuma sana, wewe biashara zako zinatoka sana, wewe unapaa sana hapa mtaani unakubalika. Basi kaona ngoja huyu nimzikie mambo, huyu bwana asiende, huyu asinuke tena kiuchumi, huyu fulani bwana, hakadha. Fasaddaqahu bima yaqul, akamsapoti akamkubali kwa watakaoambiwa na mpiga ramli ule. Basi maamuzi yaliyopo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi ya Mtume, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekwisha kataa yale yote aliyoteremshiwa Nabii Muhammad. Na Nabii Muhammad kateremshiwa nini? Miongoni mwa aliyoteremshiwa alimul ghaibi washahada, yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mjuzi wa mambo aliyojificha kabisa. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hawezi kumwonyesha ghaibu yake, siri yake yoyote katika viumbe wake, illa labda pako pahala wapi, man irtada min rasul, yule ambaye kamridhika katika mitume humpa baadhi ya mambo kwa ajili ya kujulisha kama ni miujiza maalum, lakini mwingine yoyote hahusiki hapo. Leo mtu anagamba anajua siri, anajua hichi, basi jambo la kumsema mtu sio katika jambo ambalo linapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mambo ambayo utakwenda kuangamiza wengi sana ndimi zao kuweza kuzitumia vibaya. Huenda mtu akalizungumza neno asiweke mazingatio, akaona kwamba ni la kitani sana, la maskari sana, lakini kumbe lamporomosha katika pahala pabaya mno kabisa kabisa. Na mwingine pengine msemaji huona kwamba hapo ana ihtimam, waliopo pale kwa hakika watapata huzuni kubwa sana au watapata mafao sana, lakini kumbe mambo sivyo yalivyo kabisa. Idha lam taqul mithlahum, katika mitindo ambayo inayotumika itakapokuwa hukusema kama vile ambavyo wanasema wao. Ana salafiyun, kwa hakika wala mtuadi wala hukumfanyia uadui man aduhu, yule ambaye wao wamemfanyia uadui. Watudlil, na wala hukumfanya kwamba huyu ni dhalun, kapotea, utampoteza man dallaluhu, yule ambaye wamempoteza wao. Watubadiu, na hukumbidiisha kumfanya kwamba huyu ni mtu wa bid'a. Man, yule ambaye badauhu, wao wamemfanya kwamba huyu ni mtu wa bid'a. Kama utafanya hivyo, watahjuru, na ukamuhama man hajaruhu, wale yule ambaye wamemuhama wao. Wa tuhadhiru kama yuhadhirun, na kama hutotahadharisha watu kuwatahadharisha wengine kwa fulani, simsikilize fulani hivi yuko hivi, kama hutotahadharisha watu kama yuhadhirun, kama wao wanavyotahadharisha. Wataqdi, na ukawa mbali kabisa. Wataksi, na ukawa mbali kabisa, ukajitenga. Man aksuhu, yule ambaye wao wamemtenga.
Watudni, na hukumweka karibu, man adnauhu, yule ambaye wamemweka karibu wao, fa anta didduhum, basi wao wanakuzingatia kwamba uko kinyume nao kabisa. Wa khariju, na wanakuzingatia kabisa kwamba wewe umetoka nje ya fensi. Fensi gani? Anil manhaji salafi, umetoka katika njia iliyokuwa sahihi, kama yazamun, kama wanavyodai wao. Katika darsa ijayo tutakuja kuondokea maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliposema famina nasi. Huu ni mkwaju mwingine sasa. Wako baadhi ya watu man yatahazzabu ila taifatin muayyana, wanaojegeka kwenye kundi maalumu, yuqarriru manhajaha, ambalo hilo linakariri na kuthibitisha manhaji yake kundi hilo, wayastadillu alaihi, na kundi hilo au watu hao wanatolea hoja, wanastidlal bil adillati, kwa hoja maalum, allati qad takunu dalilan alaihim, ndo hoja ambazo huenda ikawa ni dhidi yao, zinapiga mkwaju wao, au waqad takunu dalilan lahu, na huenda mtu ikawa ni dalili ambayo inamsapoti kweli. Tutakuja kuondokea kwenye nukta hii insha Allah subhanahu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.